Naona mbona mmepooza. CCM oye! Viva vijana, viva! Viva! Ndugu mwenyekiti, admini wa grupu la CCM mpya, katibu wa grupu la CCM mpya, wanakamati, viongozi wa umoja wa vijana kutoka mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, lakini viongozi kutoka nje ya nchi, vijana wenzangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo. Ndugu admini, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia mpaka hivi leo tunaonana, lakini vile vile nikushukuru wewe na kamati yako kwa kuweza kutualika Chama cha Mapinduzi na jumuiya yetu, jumuiya zetu. Nimesimama hapa kwa niaba ya katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, kakaangu Anafi Sabaha, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni wetu. Kwa bahati mbaya amepata udhuru, basi akaniomba nimwakilishe. Ndugu admini, nina furaha kubwa sana, kwanza kabisa kutambua na kuthamini umuhimu na msingi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yangu na kuteua eneo la kufanyia shughuli hii ndani ya wilaya ya Kinondoni. Nakushukuru sana ndugu admini na viongozi. Itakuwa si busara nisipomshukuru dada yangu ambaye yeye ndiyo mratibu mkuu katika grupu hilo. Alihakikisha anaenda bega kwa bega akishirikiana na chama na jumuiya kuhakikisha anafanikisha zoezi hili kwa kusimamia mustakabali wa maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu admini, ningeomba kwa dakika moja niseme au niombe tusimame ili tuweze kumwombea diwani wetu, mzee wetu Mheshimiwa Bujugo. Wakati Magomeni ametutoka, bado tunamhitaji, lakini Mungu amempenda zaidi ili niweze kuendelea mbele. Naomba kwa nafasi hiyo tusimame tuombe angalau dakika moja, tumuombee mzee wetu. Amen. Ndugu admini, kwanza kabisa nianze kwa kusema natambua dhima ya Chama cha Mapinduzi, msingi wake ni kushika dola, lakini natambua dhima ya grupu lenu ni kusapoti Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola na kiaminiwe na wananchi ndani ya Tanzania, ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ndani ya wilaya ya Kinondoni, ndani ya kata zetu. Ndugu admini, hakuna kitu kizuri au kila kitu cha msingi sana katika duru la siasa kama habari. Hakuna kitu cha msingi sana kwenye siasa kama taarifa. Mitandao ni moja ya chombo kinachotupatia taarifa kutoka sehemu mbalimbali, lakini ni kitu cha msingi sana mlichokianzisha, kinaunganisha vijana, wazee, kina mama na kina baba, kupeana habari, kupeana taarifa, lakini lengo na madhumuni ni kukijenga Chama cha Mapinduzi. Chombo hichi kazi yake kubwa naamini ni kuhamasisha umuhimu wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, lakini umuhimu wa Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wake wa ilani Chini ya serikali yake. Ndiyo kazi ya chombo hichi kuhamasisha na kuwaambia vijana, kuwaambia wazee, kuwaambia wote kwamba kazi hii ni inafanyika chini ya kiongozi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndugu admini, naomba niseme kwa kuchomekea maneno yangu yafuatayo. Tunapotambua tunaanzisha grupu, maana yake wote tunakuwa ni kitu kimoja na wote tunafanya jambo moja, si lingine ni la Chama cha Mapinduzi. Mimi binafsi yangu nimefurahishwa sana, nimependezeshwa sana katika grupu la CCM mpya, Tanzania mpya. Na yasema haya yashawahi kutokea ndani ya wilaya yangu na niliyapiga vita kwa sababu baadhi ya magrupu yalikuwa yanatumika vibaya. Ilifika mahala grupu badala ya kuelezea jambo la msingi linaelezea mambo ya kupotosha mambo ya msingi. Ilifika mahala magrupu badala ya kutengeneza yakawa yanabomoa uongozi wa chama na jumuiya zake. Na hili nadhani mnatambua, CCM tuna misingi yetu, jumuiya tuna kanuni zetu na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kama una tatizo usiongelee kwenye mitandao, fuata taratibu kwenye vikao. Lakini grupu hili tangu lianze sijawahi kuona jambo baya likajadiliwa ambalo linaweza likatutoa kwenye mstari wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Mnajadili mambo ya msingi na mnatengeneza jambo ambalo linatengeneza vijana wangu, vijana wenzangu kuwepo kitu kimoja ndani ya wilaya ya Kinondoni. Na ndio maana leo hii hapa nikitazama sioni sura ngeni, baadhi yao sura zote nazitambua, ni vijana wa kwangu mwenyewe na baadhi ya vijana kutoka wilaya zingine na mikoa mingine. Ndugu wadhamini, nimeamua kusema haya kwa sababu kuu moja, ni mwiko kiongozi yoyote ambaye hatambui wajibu wake na hatambui misingi na uongozi wake anapoongoza watu wenye akili kama yeye. Ndugu admini, sisi vijana, sisi wana CCM, lengo na madhumuni ni kuhakikisha chama chetu kinaendelea kushika dola, lakini ni kuhakikisha hatupotezi vijana wenzetu. Tusiwaze kuwafanyia mabaya vijana wenzetu, tusiwaze kuwafanyia mabaya wazee wetu, tusiwaze kuwafanyia mabaya mama zetu. Lakini kwenye grupu hili tunawaza kufanya mazuri kwa jumuiya, kwa jinsia zote. Admini, wewe ndiye kiongozi ambaye tunakutegemea na wewe ndiye mkuu wa kusimamia mambo yote kushirikiana na katibu wako kwenye grupu. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu. Yoyote atakayevunja utaratibu kupitia jumuiya lazima tumchukulie hatua. Kupitia chama lazima tumchukulie hatua. Tunahitaji vijana waongelee mambo ya msingi. Tunahitaji vijana tujenge vitu vya msingi. Tukielezee chama chetu, tuelezee mwongozo wetu, tuelezee maono yetu na tuelezee sifa ya Chama cha Mapinduzi. Ndiyo msingi na ndiyo maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Na leo naweza nikasema nimefurahi sana. Nimeona kikao cha leo cha kuadhimisha mwaka mmoja, lakini mmetoa darasa kuwaelimisha vijana na kina mama, wazee na watoto wa chipukizi kujua dhamira na sifa ya kuweza kufanya siasa na uchumi. Hii ndiyo sifa ya magrupu mengine yaige mfano wenu. Tusio tunaishia kwenye masimu, tuishie na kuonana na kutambuana. Kuna watu wanatumia magrupu vibaya, kuna watu wanatumia vyombo